Tumeishia pale Mfalme Elian apoja na binti yule wapo wanafunga ndoa, ila binti yule hakuwa na nia nzuri kabisa Mfalme Elian pamoja na ufalme kwa ujumla. Lengo lake alitaka baada ya kutawazwa kuwa malkia amue Mfalme Elian na atawale yeye milki ya ufalme mzima. Ila Sister aliligundua hili na alitaka kumsaidia Mfalme Elia. Kabla ya harusi alibafilisha vikombe vile ambacho anatakuwa kunywa Mfalme Elian akamuwekea malkia na anachotakuwa kunywa malkia anamuwekea Mfalme Elian. Hivyo kikombe chenye sumu kitakuwa upande wa malkia. Mchezo wa Sister ulikuwa hivyo na alijua moja kwa moja mfalme atakuwa salama. Wakati wa kilele cha sherehe, malkia mpya alinyanyua kikombe cha dhahabu kilichojaa kinywaji. Tabasamu lake lilikuwa la kuvutia mno, lakini ndani ya macho yake kulikuwa na siri kubwa. Akaenda kumsogelea Mfalme Elian na kwa sauti nyororo akasema, "Mfalme wangu, kunywa kinywaji hiki cha baraka, kiwe ishara ya mwanzo wa maisha mapya ya kifalme pamoja nami." Macho ya wote yakiwa kwa mfalme na malkia, lakini malkia hakujua kitu kimoja: vikombe vilikuwa vimebadilishwa mapema. Kwa usiri mkubwa, Mfalme Elian tayari alikuwa ameonywa na Sister kuhusu ndoto na onyo lake, hivyo akaweka amri kwa wapishi na walinzi wake waaminifu kuhakikisha kikombe chake ni salama kabisa. Mfalme Elian akakipokea kikombe kwa utulivu, macho yake yakimwangalia malkia kwa makini kana kwamba anasoma nafsi yake. Akaweka kikombe mdomoni na kunywa kwa ujasiri. Ukumbi mzima ukapiga makofi na shangwe. Malkia akashangaa sana moyoni. Alitarajia kuona mfalme akianza kudhoofika mara tu baada ya kunywa, lakini hakuna kilichotokea. Badala yake, mfalme aliendelea kutabasamu kwa utulivu, macho yake yakimetameta kwa hekima. Ndipo akamgeukia Sister aliyekuwa pembeni, wakabadilishana mtazamo wa siri. Sister akajua mtego umefanya kazi. Baada ya Mfalme Elian kunywa kwa utulivu na kuendelea kutabasamu, malkia mpya akabaki na mshangao mkubwa. Macho yake yakaanza kupepesa huku akitazama kikombe chake mwenyewe kilichokuwa mezani. Moyoni mwake akawaza kwa haraka, haiwezekani. Nilipewa hakika kuwa kikombe cha mfalme kimechanganywa na sumu, lakini ameinywa bila kuathirika. Je, vikombe vimebadilishwa? Ikiwa ni hivyo, basi hiki kilicho mbele yangu ndicho chenye sumu. Akaanza kutetemeka, akihisi hila zimewekwa dhidi yake. Kulingana na mila ya kifalme, baada ya mfalme kunywa, malkia naye hufuatia kunywa kikombe chake mbele ya hadhira ili kuonyesha umoja wao wa damu na baraka. Sister aliyekuwa akifuatilia kila hatua, alijua siri nzima. Akainua sauti yake kwa heshima lakini kwa uthabiti. Malkia mtukufu, mila za kifalme zinasema wazi, baada ya mfalme kunywa kikombe chake cha baraka, malkia naye hunywa kikombe chake ili baraka ziwe sawa kwa wote wawili. Tafadhali, heshimu utaratibu wa mababu wa kifalme. Ukumbi mzima ukanyamaza, macho yote yakimtazama malkia. Malkia akainua kikombe chake taratibu, lakini uso wake ulijaa hofu na jasho likamchuruzika. Akajaribu kutabasamu, akasema kwa sauti dhaifu, "Ndiyo, lakini leo nimechoka sana kwa furaha. Labda nisubiri baadaye." Mara moja watu walianza kunong'ona. Wananchi na baraza la kifalme wakaanza kuhoji, kwa nini malkia anakataa kunywa, ilhali ni mila takatifu? Mfalme Elian akamtazama kwa macho ya shaka, akasema kwa utulivu lakini kwa sauti iliyojaa mamlaka, "Malkia wangu, huwezi kukataa. Baraka za kifalme haziwezi kuwa nusu. Kunywa sasa mbele ya taifa lote ili uthibitishe uaminifu wako." Malkia akazidi kutetemeka, akishika kikombe kwa mikono inayodunda. Alijua akikinywa ni mwisho wake. Akikataa atafichua siri zake. Mfalme Elian alimtazama malkia kwa makini. Akakumbuka maneno ya Sister juu ya ndoto ya onyo na shaka aliyoipanda moyoni mwake. Malkia hakukuwa na nia njema. Umati wote ukawa kimya, macho yao yote yakimtazama malkia aliyekuwa akitetemeka na kukataa kunywa kikombe chake. Sauti za minongono zikaanza kujaa ukumbi. Kwa nini anakataa kunywa? Hii si mila ya kifalme. Huenda kweli ana jambo la kuficha. Mfalme akasimama taratibu, akavaa sura ya ukali ambayo wananchi walikuwa hawajawahi kuiona kwake. Akasema kwa sauti nzito na yenye mamlaka, "Sasa nina hakika. Maneno ya Sister yalikuwa kweli. Wewe huna nia njema na mimi wala na taifa hili. Umeingia katika jumba la kifalme kwa hila na giza. Kwa jina la ufalme huu na kwa heshima ya mababu zetu, naamuru, mkamateni mara moja." Walinzi wakamshika malkia kwa nguvu, pete zake za kifahari zikidondoka chini, na vazi lake jeupe likachafuka kwa kuvutwa. Alipokuwa akishikwa katikati ya ukumbi, machozi yakaanza kumtiririka. Hakuwa akilia kwa sauti, bali kwa ndani ya moyo wake kulikuwa na kilio kikali cha maumivu na usaliti. Alihisi mpango wake wote uliopangwa kwa muda mrefu umeharibika mbele ya macho ya taifa lote.
Akawaza moyoni kwa uchungu, nilidhani nitakuwa malkia wa kweli. Nilidhani nitatawala ufalme huu, lakini sasa kila kitu kimepotea. Nimesalitiwa na giza nililolitumainia, na sasa nimesalitiwa na moyo wangu mwenyewe. Wananchi waliotazama wakaanza kupiga kelele, wengine wakimlaani, wengine wakibaki kimya kwa mshangao. Mfalme Elian akasimama imara mbele ya kiti cha kifalme, akasema kwa sauti thabiti, huyu hakuwa malkia, bali kiumbe wa hila aliyekuja kuangamiza kiti cha enzi. Amejifanya malaika wa nuru, kumbe ndani yake kulikuwa na giza kuu. Leo amefunuliwa mbele ya macho ya wote. Sister akainama chini kwa shukrani, macho yake yakimtiririka machozi ya faraja, kwa sababu hatimaye mfalme ameona ukweli. Malkia, akibebwa nje ya ukumbi na walinzi, aligeuka kwa mara ya mwisho, macho yake yakiwa mekundu kwa machozi na uchungu. Ndani ya moyo wake alijua amepoteza nafasi yake milele. Baada ya ukumbi kutulia na malkia kusafirishwa na walinzi kwenda kifungoni, Mfalme Elian akarudi chumbani kwake peke yake. Alifunga milango yote, akakaa kitandani akiwa bado amevaa vazi lake la kifahari la harusi. Macho yake yamejaa huzuni, aliegemea kichwa chake kiganjani na kwa sauti ya ndani akajisemea, nilidhani nimepata malkia wa kweli, mtu wa kushirikiana naye furaha na huzuni, mtu wa kunipa urithi wa kifalme na amani kwa watu wangu. Lakini kumbe nimekaribia kuangamia kwa sababu ya imani yangu ya upofu. Nilikuwa tayari kumpa moyo wangu, kumbe moyo wake ulikuwa upanga wa kunikata. Machozi madogo yakamtiririka, lakini hakulia kwa woga, bali kwa maumivu ya ndani. Hata hivyo, baada ya muda akainua uso wake, akavuta pumzi ndefu, na moyo wake ukaongea maneno ya ujasiri, hii ndiyo gharama ya kiti cha enzi. Kuwa mfalme siyo kutafuta raha, bali kusimama imara hata pale moyo unapoumizwa. Maamuzi ya kweli ni yale yanayolinda taifa lote, siyo tamaa za moyo mmoja. Nilichofanya ni maamuzi ya kiume na maamuzi sahihi. Hata kama yameniuma, nimeokoa ufalme wangu. Ndipo akasimama, akafungua dirisha la chumba chake. Akatazama mji mzima uliokuwa uking'aa kwa taa za sherehe, lakini sasa sherehe zikiwa na kivuli cha giza kilichofichuliwa. Akaweka mkono wake juu ya kifua chake, akasema kimoyomoyo, nimejifunza. Sitawahi tena kuruhusu moyo wangu uongoze bila hekima. Kuanzia leo nitatawala kwa macho yaliyo makini na kwa masikio yanayosikia onyo kabla ya shangwe. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kusubscribe na kucomment, pia usiache kushare kwa wengine pia waweze kujionea vitu vizuri kama hivi. Asante, naitwa Montero.